Na anasema haya mavazi uliyakuta wapi?
Nikakuta kwenye
Kwenye bajaji au mavazi aliyakuta, ukafanyaje?
Siku ya kwanza niliondoka naye sikumuona mtu, maanake nilikuwa tu nimebeba abiria wa kawaida. Siku ya pili nilipokwenda nao ofisini, nitaka niakabidhi, wakasema hatuwezi kupokea, hizo ni nguo, nikaondoka nazo.
Kwa nini usingepeleka kituo cha polisi? Kwa mfano ukiokota kitambulisho cha mtu sio cha kwako, ungepeleka wapi? Si ungepeleka kituo cha polisi?
Nilipeleka kwenye kituo cha bajaji pale.
Walipokataa ofisi za bajaji, usingepeleka kituo cha polisi? Kwa hiyo Wakristo wa Katoliki muone hali ilivyo. Kwa mnapomuona mtu amevaa mavazi ya ibada katika mazingira ambayo sio ya ibada, mumhoji, mchukue hatua. Sasa huyu amevaa mavazi ya kikuhani, kanzu na sashi, yupo kwenye kampeni za chama fulani cha siasa. Sijajua alikuwa na lengo gani, kama ametumwa au alivaa bila kujua, sijajua. Lakini Wakristo wa Katoliki tuchukue hatua, sisi mapadri tuchukue hatua. Kipindi hichi cha siasa yanaweza katokea mambo mengi mazuri, mabaya, kwa lazima tuchukue hatua. Tunapoona vijana kama hawa amevaa mavazi kama hayo katika mazingira ambayo sio mazuri wala hayafai, lazima tumhoji, lazima tumuulize, tuchukue hatua.
Nyanyuka usoni hapo, wakuone usoni hapo. Amen.
Angalia Wakristo wakuone jinsi.